Aliaga points pahali points ziko.
Eh.
Mimi saa hii mimi na 3 years to 70 years. Yeah. Nifike 70 years saa hii.
Rika ya Raila.
Haya, sasa sikizeni. Ile siasa tumeona yote hapa. Mimi nilianza sasa, yani kuona wafalme kina Moi, tukakuja mpaka sasa hivi. Na kuna kitu. Gen Z msikize na msikize pole pole tu, siongei sana. Nitakaa tu niende. Nataka kumaliza niende home. Ile kitu nataka kumwambia na nimfundishe. Mimi kwangu niko mzee, niko na watoto. Mimi na bibi yangu na watoto ni kama serikali mbili.
Angalia kamera.
Sababu wale watoto niko nao ni rika hii na mimi niko na wengi. Sawa sawa. Kwa baba yako ako na watoto wengi, sawa? Sisi Gen Z tulimuona wakati ile mlikuja kwa barabara na tukaona number one hamuna ukabila. Pale kulikuwa Wajaluo, kulikuwa Wakikuyu, kulikuwa hata Waluhya walikuwa pale. Watu wote tuliwaona wakipigania na walifaulu na mlifanya mzuri kabisa kabisa, sababu mlituamsha. Sasa siri iko hapa, tunaweza ongea na tunaweza toa maoni mingi, lakini maoni yetu ama maoni yenyu isifikie na isifikie kufanya na isiweze kufanya kazi. Formula ni hii. Siasa ama kutafuta kiti kubwa ni lazima tufanye hesabu. Tufanye nini?
Hesabu.
Hesabu. Tukiongea hapa tuulizane ni nini tunaweza chukua. Nyinyi do you know mko na nguvu ya kuchukua serikali hata bila wazazi.
Si ndio nawaambia tunawasikia.
Bila wazazi nyinyi mnajua. Wewe na ndugu yako mmezaliwa wangapi? Wanne watano, si ndio? Na baba yako na mama yako ni wawili. Hata wakienda wapige kura ya watu wawili inaweza fanya kitu, lakini nyinyi mkiungana watu tano, wale wengine tano tano tano, Kenya mzima Gen Z wakiungana wanaweza unda serikali yao bila kusaidiwa na mtu. Siri ni nyinyi, sisi Gen Z mko na kitu ya kupiga Ruto, sababu hata ukichukua mawe urushie Ruto ama urushie serikali hautaweza. Unaweza? Huwezi. Hii ile ngoja kidogo, sio kunyenyekea. Kuna siri na siri ndio iko hapa.
Si huyo ni mtu wa Raila amechanganyikiwa.
Watu wa Raila wanakuanga
Hapo sikiza, siri iko hapa sasa.
Ah, Uria acha.
wafikirianga watu wa Raila.
Ah, ukuja duong na acha moro cha.
Sasa siri iko hapa. Yule mtu hana kitambulisho sasa. Yule mtu namsikie vizuri. Yule mtu hana kitambulisho, ang'ang'ana na kitambulisho before 2027.
Amen.
That's number one. Number two, mkiitwa muende mkachukue kura. Alright? Kila mtu aende na hasira za kugonga nani? Hii serikali.
Raila.
Sababu serikali huwezi ukaitupia mawe, lakini ukitumia kura utamuondoa mara moja, ataenda mbio kabisa, ataenda hata kura, hakuna pahali atapatikana.
Ni ukweli mzee.
Kwa hivyo Gen Z, tafadhali namuomba kila mtu ahakikishe silaha yako wewe, silaha yako si bunduki na risasi, silaha yako ni mbili, silaha yako ni kitambulisho. Hebu sikiza, silaha ya Gen Z ni kitambulisho na kura. Hata usipoongea maneno ingine hiyo ingine yote na kukuja kukutanisha watu hapa ni mzuri, ndio watu waeleweshane. Maanake nilikuwa nikipitia hapa, nasikia watu wanaongea hapa, nikafikiria hawa vijana wanasemaga nini. Nikakaa pale nyuma, nikasikiza point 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 point, nikasikia hawa watu hawaongei upuzi, wanaongea very sensible. Ile maneno mnaongelelea hapa, hakuna pahali ingine inaongelelewa, hakuna pahali ingine hii maneno mnaongea inaongelelewa.
Na mzee, hebu gonga hiyo ya Raila.
Wacha kidogo, hakuna pahali ingine hii maneno mnaongea hapa inaongelelewa.
Wacha Uria hapa.
Siku ya kwanza nikasikiza nyinyi, nikapita.
Wewe Uria nyamaza.
Siku ya pili nikasimama nikasikia.
Si achape hiyo ya Raila tuende.
Siku ya tatu nikasimama nikasikia.
Uria Raila anasema nini?
Siku hii ya leo nikasema wacha tu nisimame. Nilikuwa nataka kuenda kuona news ya saa 1, lakini nikasema wacha niingie hapa nionane na hawa vijana. Kwa hivyo sasa vile nimefika hapa, mimi namuomba tafadhali na nimkumbushe nyinyi nyote, silaha yako ni mbili. Silaha yako ni ngapi?
Mbili.
Ni mbili.
Ni biri.
Ni mbili.
ID na kura.
Mbili.
Bwekse mbili.
Ongea maneno ya baba.
Ya.
Silaha yako ni mbili.
Eh.
Silaha ya kwanza ni nini?
ID. Kitambulisho.
ID. ID.
Eh.
Nyinyi vijana, kila mtu muhakikishe kila mtu wako na ID yake. Ya pili, wakati kura, wakati tutaitwa tuende tukaandikishe,
Mlima ilipiga kura wapi?
Kujiandikisha.
tukachukue kura, kila mtu aende achukue kura yake.
Eh.
Ukiwa na hizo mbili, alafu wakati wa kwenda kupiga hiyo kura, nyinyi nyote muamuke kabisa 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 kabisa, bila mchezo, bila
Venye Mlima iliamuka.
Eh.
mchezo, tuende mtupe hiyo kura.
Yes.
Hiyo ndio sasa mtatengeneza serikali ile inatakikana kabisa.
Pia. Eh.
Baba.
Tukiona.
Kabisa.
Mzee amesema hii ni Gen Z.
Samoei Ruto mapema ako ndani.
Unasikia? Hakuna njia ingine, sababu hata saa hii tukienda kupigana na serikali hautaweza.
Mzae,
Ukijaribu kutupa maneno kwa serikali hakuna mtu atakusikiza.
Tunahesabiwa tukiona.
mzae,
Hata ukijaribu tukienda kwa barabara tutapigwa na marisasi.
Kuna inapelekwa wapi?
mzae, mzae,
Si mliona watu walitumiwa vifaru. Badala ya risasi wakaona
Haya, mzee maliza, maliza, maliza tuende.
mzae, mzae, Mount Kenya ilipiga wapi na saa hii inaenda kupiga wapi?
ngoja kidogo. Ni sawa, ni sawa.
Acha mzee.
Sasa tuliona sisi sasa tukienda kwa barabara tukisema tunaenda State House saa hii hatutatumiwa polisi, tutatumiwa vifaru.
Nasema nipige kuruka tena. Walipiga wapi? Sema walipiga wapi?
Okay? Tutatumiwa, si mliona vifaru hapa town. Hiyo ndio sasa nguvu ya serikali. Kwa hivyo nguvu yako wewe nawe ni vitu mbili, ukae chonjo na kitambulisho, ukae chonjo na kura yako. Wakati wa kwenda kura usilale, amuka. Na siku ya kura nyinyi vijana msiamuke, muwe kama wazimu, mlale mkipiga piga makofi mkiamsha wazazi, amkeni, saa imefika, amkeni, kila mtu amuke, kila mtu amuke, twende tukapiga kura.
Mount Kenya itafuata Raila. Mount Kenya itafuata Raila. Mount Kenya itafuata Raila. Mount Kenya itafuata Raila.
Unaona?
Ama itaenda
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
watu hao ndio walituangusha na wanalia.
ngoja kidogo, sikiza, sikiza kuambia kitu,
Na wanalia saa hii.
Nani anapiga bwambo?
sikiza saa hii siasa inabadilikaga na mwezi moja ama na wiki 2.
Mzee, malizia.
Maombi ndio hiyo.
Haya, sasa mimi nasema tafadhali, hakuna kitu kingine
Malizia, malizia, malizia.
Ongeza tu huyo Ruto mlimpea.
naongea. Nasema tukae chonjo na kura na ID peke yake.
Eh, hiyo ulikuwa ushasema.
Hiyo ndio kupigana na hiyo ndio nguvu kamili.
Hiyo ulikuwa ushasema.
Na wahesabu tukiwa hapa.
Thank you very much. Na muendelee na maombi.
Sababu huwezi kuja hapa nao daily usiku na mchana, baba anaanguka AU, na wewe hata hujui njia ya kwenda AU ni wapi, upigi kura ya AU. Na mimi bwana Spika, I'm proud, proud to say Baba Raila Amolo Odinga ako kwa mikono ya William Samoei Ruto, na nyinyi all of you mnajua Ruto ni nani kwa siasa. Saa hii sisi wa Kenya kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga na William Ruto, macho yetu yako kwa president. Ndio tunaambia bwana rais, wewe fanya vile ulifanya ukaingia kiti ya president ya Kenya na Raila apate AU. Ndio tuone hawa machinga au wachinga hapa wataenda wapi. And I want to say, Mr. Speaker, hao watu wanasema hapa Raila ataanguke AU. Ile siku atapata sijui ni January ama ni February, wasikuwa hapa tafadhali. Ile viboko tutawapea. Because Mr. Speaker, I usually get annoyed. Number one, wakati Mjaluo anasimama anasema baba anaenda kuanguka AU. How stupid are you? Huyu mzee hii kiti ya AU akipata akirudi anarudi wapi? Anarudi huko Nyanza. Mnamkarikisha kama King of Africa. Alafu wewe uko hapa mchinga ati umekanyaga chini unasema Raila anaanguka AU. Useless. Mr. Speaker, it is high time tuheshimu. Sija abuse mtu, I have not abused anybody.
Mtu anajitusi mwenyewe, mjinga anajitusi mwenyewe, anajijua.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, it is high time we use common sense. Leave alone Raila Amolo Odinga. Ruto, Ruto, bwana Ruto, sisi tuko nyuma yako. Tembeza Raila Amolo Odinga Afrika mzima. Na next year baba anaenda kupata hii kiti. Wewe uko hapo upenda ama usipende. Nimemaliza. Mambo ingine, one minute haijaisha. Kindly one minute, one minute. Mambo ingine, kuna mtu anauliza hapa eti sijui nani atashinda Ruto 2027. Mr. Speaker, vitu zingine lazima tutumie common sense. I think Ruto is going to be an opposed president. Ruto,
Wewe timekeeper wewe.
Bwana Speaker,
Ukienda unitumie ile account number. Ukienda unitumie ile account number.
Bwana Speaker,
Usiogope timekeeper.
Bwana Speaker, I think this is one of the character who should use common sense. Let me continue. Mimi nasema hivi bila uoga. Na mimi niliwaambia hapa kwa hii ground ya Jacaranda, I'm the only supporter wa William Ruto. Na mimi nawaambia hivi, kama wewe ni mwanaume, haki ya Mungu kuja 2022 2027 uone venye tutakunyorosha. Ruto is an opposed president 2027. If you are a man enough, just come and face him. Tutakupeleka nyumbani.
Nikimalizia, Bwana President, mimi kama sapota wako hapa Jacaranda, tulia,
Tuko wengi. Tuko wengi, tuko hapa.
mko wengi, ngoja sijamaliza. Bwana Spika, mimi
Wewe mheshimiwa. Time yake imeisha.